Mungu nimekuita hapa bwana, kuna jambo hili moja. Na jambo lenyewe kama unavyojua, harusi ya ndugu yangu huyu bwana Islam inakaribia, na kutokana na kudhuru zangu pale maskini, hiyo siku ambayo ataondoka hapa kuelekea mjini, ndio nimeangalia nitakosa mtu kumwachia kusimamia nyumba. Kwa hiyo tumepanga taratibu zote kwamba ndoa tutaifungisha hapa kijijini, lakini ameniambia huko mjini kwao ataandaa kijiwalima kidogo, sherehe cha kutoa sadaka kwa ajili ya kubariki ndoa yake. Kwa hiyo sasa bwana Islam alitaka mimi niongozane naye, lakini nilipomwambia huduma zangu akajisikia mnyonge sana, akasema da, sasa itakuwaje kaka? Nikamwambia basi usijali, mimi nitamteua shemeji yako ili aongozane na wewe. Kwa hiyo mke wangu, nimekwambia hivi, ujiandae. Baada ya ndoa tu kukamilika, wewe unatakiwa uwasindikize hao mabwana uende nao mjini. Umefurahi mwenyewe baada ya kusikia unaenda mjini.
Siamini macho yangu.
Baada hapo unaunganisha vitu viwili tu, furaha. Basi ndio hivyo mke wangu, lakini pia hata ukizingatia hali ya yule binti jinsi alivyo, itakuwa ni ngumu sana kusema tunamwacha bwana Islamu ataenda naye bila kupata msindikizaji. Kwa hiyo utakuwa kama msindikizaji, lakini pia kwenda kuhudhuria katika hiyo sherehe ambayo ameandaa.
Yaani siamini kama na mimi pia naenda mjini.
Ndio hivyo, maana itakuwa ngumu. Fikiria tu mke wangu, kweli nimuozeshe harakati tokea nilivyohangaika naye taratibu za ndoa, alafu nimwache tu aende peke yake. Na hata nilivyomwambia kwamba ataniwakilisha mke wangu utaenda naye, da, alifurahi sana kwa kweli, alifurahi.
Hata mimi nimefurahi.
Jamani, maharusi hao karibuni.
Ah, jamani ndo hata tupokewi.
Jamani, tunawapokea jamani.
Karibu sana mke wangu kipenzi, hapa ndo nyumbani. Hiyo sauti ulisikia sana, hiyo ni ya udo wangu.
Kaka, karibuni jamani.
Hapa ndo nyumbani.
Asante.
Lakini pia kuna mama hapa.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Haya wenzetu, kulikoni na magongo?
Ah, mke wangu ana tatizo la macho.
Msubiri kwanza tuambie. Ehe, haya. Hilo tatizo la macho, tatizo la macho la aina gani? Maana kuna hospitali nyingi mwenzetu. Latibika litibiki.
Hiyo ni mipango ya Mungu. Ila ninachojua mimi kwa sasa ana tatizo la macho.
Ana tatizo la macho. Kwa hiyo ni kipofu. Kwa hiyo ni dushi. Wahindi wasema ni dushi. Kwa hiyo mke wangu mimi ni dushi.
Wanasema uzazi ni kondo. Uzazi ni wako. Sasa sijui hili tunalibebaje. Maana kiukweli humu ndani hatutaki vipofu. Humu ndani hatutaki nini? Vipofu mwanangu. Kwa hiyo
Ha? Wewe ndio umeamua kunitabanga, maana huko mkunitabanga. Maana umeona vyote, umenikita mwiba wa mguu na wa makalio. Sijui nikae nitoe wa makalio, sijui nisimame, yani sielewi. Haya.
Kwani kuna haja gani ya kusema maneno yote haya? Ina maana hivyo ndio mnavyompokea mgeni kweli? Mama,
Hehe. Majirani njooni mnionee jamani. Majirani, majirani njooni. Tupokee. Maana mimi nimepita kote, nimealika harusi harusi, kumbe waniletea kipofu kwenye nyumba yangu, waniletea mkosi. Katika familia yetu nani unamuona? Tuna historia ya vipofu sisi.
Hamna.
Tuna historia ya vipofu. Vipofu. Dush, nei nei.
Yaani ni hivi. Nei nei babuji.
Tena nahi sana. Hatuhitaji vipofu. Mikosi katika nyumba. Hivi una matatizo gani wewe? Mpaka najiuliza, maana nimesahau pia nilikuzaa mchana, usiku ama asubuhi. Sijui. Ni mwanangu kweli wewe au nimeenda badilishiwa huko?
Yaani naleta mke, naleta mke, waniletea kipofu.
Dada, huyu itabidi tumuulize vizuri baadaye. Humu ndani tunarudia tena, hatutaki nini? Vipofu.
Na wala tusihangaike. Tulimwandalia sherehe. Sina sherehe. Sikufanyii sherehe.
Inaisha. Yaani dada, yaani mimi nimeumbuka, nimeumbuka, nimeumbuka tena, nimeumbuka tena. Si umenielewa? Nimealika wanakimji wote. Sijui pambe zangu za mjini zote. Msanja mimi nimealika. Alafu eti leo hii anakuja mkwe na shughuli ninayo mie, nimekuja humu ndani natamba. Mkwe ndio huyu.
Afadhali hata wewe ndugu yangu. Mimi ninavyojulikana kwenye harusi za wenzangu, bibi harusi hajapendeza tu, sio mlemavu, sio kipofu, yani hajapendeza tu, naanza kumcheka na kumsema. Leo mimi nimeletewa kipofu, na hali ya kuwa umaarufu wangu nilokuwa nao ndugu yangu unaufahamu. Mimi hapa ni tishio, maana kuna wale wa kimji na wenye mji. Mimi ndio mwenye mji huu, najulikana pote. Leo mimi nimeletewa kipofu, jamani, na harusi naalika bi harusi kipofu kweli kweli. Sina sherehe, sina harusi, sifanyi tena chochote, sifanyi. Nikisema sifanyi namaanisha sifanyi sherehe, kwa sababu yani ukihesabu namba zilizokuwepo hapa, maana mpaka uitwe mwanakimji kwamba una namba yako manispaa, ya kwangu mimi ni namba 2, ni namba 2, lazima utalikuta jina langu Dora Mwamnyeto Nondo. Leo mimi naletewa hizi habari za mikosi ndani ya nyumba. Si mikosi? Kwani hujui kama ni uchimvi? Huu ni uchimvi, ni mikosi. Kama ni huko kwetu atiwa moto huyu.
Yaani ni hivi.
Maana acha kuingia ndani, hata kiingia kwenye mji ni mkosi. Wewe hujui au umefanya kusudi?
Ndio kashangaa nyumba inatitia. Sasa ni hivi, shughuli hakuna.
Sawa, twende ndani mke wangu. Twende.
Alafu dada, huyu itabidi baadaye tuongee naye vizuri. Hivyo habari hiyo utachecheza mwenyewe mwenzangu. Mimi haka bado sijazaa kwanza.
Mwangalie kile kikanzu chake kama ruka moto.
Oko.
Mume wangu, mbona kwanza mara ya kwanza nimefika huko ndani lakini nimepokelewa na maneno makali kiasi kile. Yaani nimejikuta mpaka naogopa. Nitaweza kuishi nao kweli kwa namna hii?
Mke wangu, wala huna haja ya kuogopa. Unajua mke wangu, kikawaida mwanadamu huwa kuna siku anaamka vibaya, siku hazifanani.
Au mume wangu tukurudishie mahari yako uje ukaoe sehemu nyingine, mtu ambaye ni yupo kamili, sio mlemavu kama hivi mimi.
Hapana mke wangu, na hayo si maneno ya kuniambia mimi, kwa sababu yananichoma sana ndani ya moyo wangu. Wewe tayari ni mke wangu, na hilo haliwezi kubadilika wala haliwezi kufutika, labda kwa mipango yake Allah mwenyewe. Mke wangu, unajua siku mara zote huwa hazifanani, na wanadamu ndivyo tunavyokuwa hivyo. Huenda leo wameamka vibaya, huwa sio tabia zao zile. Mimi nahisi tu leo hawajaamka vizuri. Kwa hiyo naomba ufanye ni jambo la mpito tu ile, yaani chukulia ni upepo mbaya tu umepita, mke wangu.
Basi sawa.
Nashukuru kunielewa mke wangu. Mimi napenda uwe na amani, na hapa ni nyumbani kwenu. Ingawa binadamu hatujakamilika, kila mmoja huwa na madhaifu yake. Basi kama kuna changamoto yoyote utakayoiona, usiipe uzito kiasi hiko.
Kwa sababu naamini nyumbani kwetu hakuna mtu mbaya.
Sawa, asante.
Wazazi wangu, kwanza kabisa niombe samahani ama niwatake radhi kama itakuwa kuna neno lolote nililizungumza halikuwa zuri kwa upande wenu, lakini pia nitangulize samahani kwa haya nitakayokwenda kuyazungumza, kama kuna namna yoyote nitachukulia tofauti. Mama Odo, kiukweli tukio lililotokea halikuwa na picha nzuri kabisa, na binti wa watu amejisikia vibaya sana. Kifupi, yani mumemnyongesha, na hamjamnyongesha yeye, hata mimi mtoto wenu mama. Unajua mama, yule binti hakuomba kuwa katika hali ile, na wala hakupenda yeye kuwa vile. Halafu ni binti mmoja mstaarabu sana, ana maadili yote, yaani nimeona kabisa anafaa kuwa mke, na hali ile pia imenisukuma mimi yeye kumstiri. Nimeona hana shida, alafu nimeona katika hali ile, kwa hiyo nikaona si vibaya kumstiri mama yangu. Mama, mtu yoyote anaweza kaa katika hali ile kwa wakati wowote ule. Halafu mama, kuusema ulemavu wake ni sana kuikosoa kazi ya Muumba, kwa sababu mtu yoyote anaweza kaa katika hali ile. Na mimi hata mama, unajua kwamba kama hujafa hujaumbika. Kwa mfano mama, nikatoka nje nikapata ajali yoyote ama tatizo lolote ambalo likapelekea macho yangu mimi kutoona, kuona mimi nisione, au wanawake wanikatae kwa sababu sioni, bila shaka haitokuwa vizuri mama. Kwa hiyo nawaomba, mimi nawaomba sana tena, tusimfanye mnyonge yule binti wa watu. Mimi naomba mumpokee, naomba sana wazazi wangu.
Haya, sawa, tumekuelewa.
Mimi nimefurahi kusikia hilo mama, asante sana, nashukuru kwa kunielewa mama yangu. Ah, bado samahani, nilikuwa naomba basi uweze kutuandalia chakula mimi pamoja na mgeni wetu.
Haya.
We hapo hapo wenda wapi? Yaani mimi niandae chakula changu cha sherehe, alafu kile kile uchukue akapewe kipofu. Hey, unacheza kule na akili yangu wewe. Mi mama yako mpole sana sana, lakini sina tofauti na kuku mwanangu. Ukinifuata usiku wa manane tena kimya kimya, sumu yangu ni mara 10 ya nyoka. Sasa leo ndo utaiona sumu yangu ilivyo. Leo ndo utanijua mimi ni nani. Yaani rangi yangu halisi mwanangu, leo ndo utaijua. Si umetaka kuijua? Si umetaka kuijua wewe? Wewe si mwanamme? Si unajiaba na jikoko wewe? Una haba la chini na la juu, si ndio? Una tandu mama, una haba mama, una koko mama, wapenda mama, moyo wako mama ushika hivi. Mahaba ya dunia nzima, yale mahaba ndindindi mama, mahaba Krishna umeyachukua wewe yote. Ina maana wewe umerisi mahaba ya babu yako, babako mkubwa, yote umeyarisi wewe, si ndo manake? Una yako mwenyewe na ya kurisi. Hata ukiambiwa na mtu usikii, maana shuti wa garagara kwa mahaba. Waniangalia, ndio mimi mama yako, sibadiliki. Kamtafutie mkeo chipsi umletee, labda kwa kesho ndo nitamfikiria, lakini si leo.
Chakula chote nishawaambia watu wote wajechukua hapa mtaani. Watu wenye akili zao, watu wanaoeleweka, sio kipofu.
Dadangu,
Kumpa chakula kipofu kwangu mimi ni mikosi mikubwa. Tena ukome. Ukome mtoto. Ukome kike mtoto. Utafute vijungu ufinike. Koma kiume. Tafuta magari usukume. Umenielewa?